Miguu.
Ndio.
Mpira wa miguu kuna kukosea, kuna kupatia, umenielewa eh? Whatever the case, ile game ya juzi ni mechi ambayo tulikuwa tunaelekea kwenye ubingwa, lakini sio kwamba ligi imeishia pale, ni kwamba kuna mechi nyingine zenye mwendelezo wa kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Mchezaji anapofanya kosa uwanjani, tunaweza kuzungumza naye njia sahihi. Kumpiga pressure sana inakuwa outcomes, yani inashusha down. Inaweza kawa mkaliona tukio linakuwa linamshambulia mchezaji mmoja, lakini tunapaswa kujua kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ni kapteni wa timu. Maana yake timu nzima, wachezaji wote wako nyuma yake. Tunapo let down mchezaji mmoja, maana yake tuna let down timu ambayo tunategemea kwenye hizi mechi za kumalizia zitugee matokeo mazuri. Kwa hiyo Yasinki ni mchezaji amecheza vizuri, inawezekana leo amepatia, kesho kutwa akakosea yeye au akakosea mtu mwingine yoyote. Hakuna mchezaji ambaye kwenye Yanga hii msimu huu hajafanya makosa, hayupo. Nitakuwa muongo. Kila mchezaji wa Yanga analo baya na analo zuri alilolifanya msimu huu, lakini kwa sababu msimu haujamalizika, wachezaji tutaenda kuwajaji kwa wote, maana yake mwishoni mwa msimu. Kwa sasa hivi wakati bado tunahitaji, hebu tupunguze maneno makali kwa wachezaji wetu. Yule Djigui Diarra tumeona alichokifanya kule, lakini so far leo ametusaidia, umeelewa? Amerudi kwenye timu ametusaidia, na bado wachezaji wengine ambao kama inawezekana walifanya mistake moja au nyingine katika michezo mingine, leo anatusaidia. Leo mnamuona Boka karibuni mechi ya 6 mfululizo anapiga kazi za maana. Ukiuliza ni washabiki wangapi ambao walikuwa hawampendi labda hawafurahii kazi yake baada ya kumwona Mohamed Hussein, lakini leo Mohamed Hussein ameumia karibuni mechi 6, tumemhitaji nani? Tumemhitaji Boka. Hapa katikati tuliona Yao Kouassi alikuwa majeraha, lakini Israel Mwenda alikuwa anatokea kitu cha maana. Maana yake ni kwamba Yao karudi, tusijione tumemaliza kwa sababu Yao karudi tukamdharau Israel Mwenda. Hayo ni makosa makubwa sana tunafanya kwa timu yetu. Turudini kuwa wamoja, tuwatie moyo wachezaji wetu, wapambane, watugee alama 3 katika kila mchezo. So tumeshinda leo kuingia nusu fainali. Kesho nadhani mpinzani wetu mwingine anacheza Azam na Mashujaa, tuone nani atafuzu kati ya Mashujaa na Azam. Kule nimemwona Coast naye kaingia, akimsubiri aidha Simba au nani wale TRA. Kwa hiyo mashindano bado yana nafasi, haya mashindano bado magumu ya CRDB na bado mashindano ya NBC Premier League bado pia ni magumu.
Masau, njoo wasalimie basi wageni wako.
Simu nyingi mbona? Masau, tunakuomba sisi si wageni, si umetukaribisha?
Wageni wako Masau.
Njoo tusalimie. Kwani kuna ubaya gani sisi? Asalamu alaykum. Hapo wewe Sadaka Phone unauza simu. Huyo utakuwa umpe simu hata mbili kwa sababu zile hazimtoshi.
Kwa kweli
Ule mkebe hautoshi. Kiongozi, leo wakati wa kutangazia goli kuna namna magoli la pili hujatutangazia. Mpaka sasa mimi nimesahau goli la pili kafunga nani?
Hebu mkumbushe Masau.
Tutangazie goli la pili. Yaani goli la pili hujatangazia kiongozi.
Ehe.
Labda ukuwepo.
Nilikuwepo.
Uliama.
Alafu
Lakini umeonaje mechi ya leo Masau Bwire?
Ya, mechi ilikuwa nzuri.
Ehe.
Wenzetu wamebahatika.